KASONGO na waziri wake anaitwa Kipchumba, kazi yao tu ni kupora mali ya Kenya. Na shida iko katika sekta ya usalama, kwa sababu polisi wameniongelesha, DCI wameniongelesha, National Intelligence Service wameniongelesha. Shida ni kwamba ile pesa ya security operations KASONGO amechukua yote. Unajua kuna ile pesa ambaye haiendi through audit ya kutafuta information, polisi wanapewa kunusanusa maneno, kulipalipa information ndio wajue ile maneno yanapangwa. Hii pesa yote pale internal security zaidi ya 5 billion shillings ambaye ni ya security operations, KASONGO na MURKOMEN wamechukua yote. There is no money available to security agencies waweze kuwa na intelligence ya kujua nini inapangwa. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service 10 billion amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Kwa sababu pesa ya usalama ya kusaidia security agencies kufanya kazi yao, William Ruto amechukua wakiwa na soprano, wamedivert hiyo pesa, ndio hii anahonga nayo watu kila siku. Juzi amekuja hapa Embu huyu soprano, anaita wazee wa Embu na Watharaka, anawapatia kila mtu 2,000 ati wagawanye jamii ya mlima. Wazee wanauliza,